Cha Mapinduzi CCM leo kinatarajiwa kufanya kikao chake cha kamati kuu jijini Dodoma ambacho kitajadili na kupitisha majina ya watia nia ngazi ya ubunge. Na mashabiki wa soka nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili kutoa sapoti kwa Taifa Stars itakaposhuka dimbani Agosti 22 kuvana na Morocco kwenye mchezo wa robo fainali ya CHAN. Naam, habari asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu sana katika asubuhi njema leo ikiwa ni Agosti 21 mwaka 2025. Mimi naitwa Emily Lazarus. Asubuhi njema inaanza kwanza na taarifa ya habari. Karibu sana. Wakati Chama cha Mapinduzi kikielekea kwenye kikao cha kamati kuu ili kujadili kupitisha majina ya watiania ngazi ya ubunge, baadhi ya watiania wa ubunge wamezungumzia matarajio yao juu ya kikao hicho na kuweka wazi umuhimu wa umoja na kuepuka makundi katika kipindi hiki.
Wakizungumza na Channel 10, watiania hao wamesema wana imani na maamuzi ya kamati kuu na wapo tayari kumuunga mkono atakayepitishwa na kamati hiyo.
Tunaiamini sana kamati kuu kwa sababu ina vyombo vingi, na naamini maamuzi yatakayotokana na kamati kuu ndiyo maamuzi ya busara kabisa, maamuzi ya kufatwa na wana CCM wote, maamuzi ya kuungwa mkono. Lakini sambamba na hilo, ni wakati sasa wakaenda kuhakikisha tunaenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu atakayekuwa mteule si yeye, bali yeye anaenda kuiwakilisha CCM.
Kwa ninaamini kamati kuu inaenda kufanya kazi moja ya kazi kubwa ambayo inaenda kuifanya ni kuona tunapata wagombea ambao sio wagombea kwa sababu ya maslahi. Wagombea wa maslahi ni wale ambao wakiachwa wanaanza kukitukana chama na kutukana viongozi. Waangalie nafasi, historia za hao wagombea bila kujali kula mtu ambazo amezipata.
Katika hatua nyingine, watiania hao wamesisitiza suala la umoja na amani kabla na hata baada ya uchaguzi na kuepuka makundi ndani ya chama.
Wana CCM wote tunatakiwa kwenda kuungana kuwa kitu kimoja. Uchaguzi una tabia ya makundi, sasa ni wakati wa kuondosha makundi na kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kwenda kukisapoti chama kupata ushindi katika uchaguzi mkuu.
Kubwa ambalo tunahitaji kama Watanzania tulione kwamba uchaguzi ni jambo la mpito. Tanzania lazima ibaki kuwa moja. Kwa hiyo umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa taifa ni jambo la msingi sana. Tumeona nchi nyingi zimeingia kwenye machafuko kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo tuombe wanaotaka kuingia Ikulu kwa lazima tuwakatae kwenye boksi la kura, kwa sababu wakilazimisha hayo na wasipopata kura, nchi itaingia kwenye machafuko makubwa. Kwa hiyo nchi iko imara, mama ameiongoza vizuri mpaka tunaenda kwenye uchaguzi. Hatuna matukio ya kutisha sana kama nchi nyingine za majirani ambazo tunazijua. Kwa hiyo rai yangu ni Watanzania kuendelea kuwa moja. Tusiingie kwenye mihemko ya kisiasa ya kuchagua watu kimhemko pasipo kujali maslahi mapana.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Serikali imeanza zoezi la utoaji wa chanjo ya mifugo kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo lengo kuu ni kutoa chanjo kwa ng'ombe milioni 1.7 na mbuzi na kondoo milioni 12 kama sehemu ya mkakati madhubuti wa kukabiliana na magonjwa ya mifugo ambayo yamekuwa na athari kubwa kwa sekta hiyo na kurudisha nyuma juhudi za wafugaji kujikwamua kiuchumi. Zoezi hilo linaloendeshwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi limeanza kwa kuzinduliwa katika kijiji cha Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo, ambapo ng'ombe 12, mbuzi na kondoo 66 pamoja na kuku 235 walichanjwa.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Daktari Benezet Malinda, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeanza utekelezaji wa zoezi la utoaji wa chanjo kwa mifugo nchi nzima, ambapo mpaka kufikia Oktoba mwaka huu ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku wa kienyeji wapatao milioni 40 watakuwa wamepata chanjo dhidi ya magonjwa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na utashi wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba serikali yake ya awamu ya sita imeweza kugharamia gharama zote, kwa maana gharama ya chanjo, gharama ya vifaa vya utambuzi, gharama za maafisa mifugo kuitekeleza kazi hii.
Daktari Jeremia Choga, afisa mfawidhi kituo cha uchunguzi maradhi ya mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini, amesema zoezi hilo limekuja kwa wakati mwafaka, huku akibainisha faida za zoezi hilo.
Kwa hiyo kwa kampeni hii ya chanjo ya kitaifa ya mifugo ambayo inafanyika nchi nzima na ambapo sisi kanda ya Nyanda za Juu Kusini ni wanufaika, basi tuna uhakika kwamba kwanza tutapunguza gharama za ufugaji kwa wafugaji wetu, lakini pia Tutakuwa na uhakika wa kulinda afya ya walaji wa mazao ya mifugo, lakini pia kulinda usalama wa chakula, uhakika wa chakula, mazao yale yatakuwa bora.
Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea hii kinga kwa kuchangia yeye gharama, sehemu kubwa ni serikali ndio imefanya hii kitu.
Serikali pia katika kufanikisha hilo imetoa vifaa mbalimbali vya kisasa kama vile vishikwambi kwa maafisa wote wa mifugo nchi nzima ili kuongeza ufanisi katika shughuli mbalimbali za maafisa mifugo. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wagombea wa nafasi ya udiwani kupitia chama cha wananchi CUF wameendelea kujitokeza kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye kata mbalimbali za halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya kuchukua fomu, huku baadhi yao wakiipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maandalizi mazuri ya zoezi hilo.
Miongoni mwa waliochukua fomu hiyo kupitia chama cha wananchi CUF ni pamoja na Bwana Rajabu Shiza maarufu kama Tumbo Tumbo, ambaye amechukua fomu ya udiwani kwenye kata ya Kideleko, ambapo akiwa nje ya ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye kata hiyo amesema.
Mimi nishukuru sana Tume ya Uchaguzi kwa maandalizi ambayo wameyaweka katika kata zote katika halmashauri ya mji wa Handeni. Hususani tumeona wenzetu juzi wakati wa kwenda kuchukua fomu hakukuwa na malalamiko yoyote. Hata mimi leo nilipofika hapa nimepokelewa vizuri sana na wasimamizi wa Tume ya Uchaguzi.
Aidha, Bwana Rajabu Shiza ameeleza kilichomshawishi kuchukua fomu ya kugombea udiwani kwenye kata hiyo, huku baadhi ya wanachama wa chama hicho wakiahidi kumpa ushirikiano mgombea wao.
Kipo kilichonishawishi kuja kugombea udiwani kata hii ya Kideleko, hususani mazingira yaliyopo hapa Kideleko miaka zaidi ya 60, lakini Kideleko haiko sawa. Mimi kama Rajabu Shiza nimeshawishika sana kwa ajili ya kuja kuwakomboa wana Kideleko.
Tumempokea kwa mikono miwili kama mtoto wetu, kama ndugu yetu, kama kijana mwenzetu. Tunachokiomba ni kwamba tu aangalie sana kauli alizozisema kwamba mtakaponipa uongozi nitakamilisha baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto. Kwa hiyo ndo tunachokiomba, asije akawa baada ya kupata uongozi akatugeuka.
Hivi karibuni mjumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF Taifa Masudi Mhina akiwa wilayani Handeni wakati wa mkutano wa kawaida wa chama hicho alieleza namna walivyojipanga kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Sisi chama cha CUF hatususi. Sisi hatususi, sisi tunaingia kwenye uchaguzi, lakini tunahakikisha tunakwenda kuipiga kura, na tukimaliza kuipiga kura tunailinda kura yetu na tutahakikisha mgombea wetu anatangazwa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Idadi kubwa ya vijana mkoani Geita imepitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi za udiwani katika uchaguzi mkuu ujao, hatua inayoonekana kuwa kielelezo cha imani kubwa ya chama hicho kwa kizazi kipya.
Miongoni mwa vijana walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi baada ya zoezi la kura za maoni kumalizika ni Pasco Sukambi anayegombea kata ya Nyankumbu manispaa ya Geita, ambaye ameahidi kuisukuma dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 kupitia miradi ya elimu, afya na uwezeshaji vijana kiuchumi. Huku Yohana Yusuf wa kata ya Mgusu manispaa ya Geita ameweka msisitizo wa kutumia ujana wake kufanya kazi usiku na mchana ili kuharakisha maendeleo ya kata yake.
Tuna kusudi kubwa ambalo liko mbele yetu katika kuhakikisha kwamba hata dira ya taifa ya 2050 inafanikiwa. Sasa tutafikaje huko kwenye kufanikisha dira hiyo? Ni kupata viongozi wazuri wa wajibikaji ili kuweza kukabiliana na mambo makuu matatu: maskini, ujinga na maradhi.
Sasa tunaona vijana tusilale, tujitokeze. Kwa hiyo nimejitokeza, nimewaomba ridhaa. Nashukuru Chama cha Mapinduzi kimeniamini. Kwa sababu hiyo basi, kama nitapata fursa nitaenda kuyafanyia mabadiliko yale yote ninayoamini.
Kwa upande mwingine, Pasco Mapungu anapeperusha bendera ya CCM kata ya Butobela halmashauri ya wilaya Geita amesema mshikamano wa wananchi viongozi ndio chachu ya kufanikisha mipango ya maendeleo ikiwemo miundombinu na huduma za kijamii.
Tushirikiane kwa pamoja, tofauti zetu zilizokuwepo kwa sasa chama kinatushauri tuwe kitu kimoja. Makundi tumeyaondoa na tulishakaa, hakuna makundi yoyote, sisi ni wamoja.
Zoezi la uchukuaji wa fomu chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini ambapo mamilioni ya Watanzania wanatarajia kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara imeonya wananchi wanaojihusisha na biashara za mipakani kuacha kuvusha bidhaa kwa magendo kupitia njia za panya na badala yake wapite katika mipaka rasmi ili wafanye biashara halali na kuiwezesha serikali kukusanya kodi kwa ajili ya maendeleo.
Kaimu meneja wa forodha mkoa wa Mara, Abdullah Mambi, ametoa onyo hilo wakati wa ufunguzi wa semina ya mabadiliko ya kibajeti yanayotokana na sheria ya fedha ya mwaka 2025 kwa maafisa forodha, mawakala wa forodha iliyofanyika katika kituo cha mpaka wa Sirari wilayani Tarime.
Sheria zetu ni rafiki na zinajaribu kuona biashara zinavyofanyika ili kila Mtanzania na yoyote yule mfanyabiashara aweze kufanya biashara vizuri kwa uhalali na kuacha shughuli za magendo.
Kwa upande wake, afisa forodha mkuu kutoka makao makuu ya TRA jijini Dar es Salaam, Hassan Minga, ambaye ni mwezeshaji wa semina hiyo, amesema serikali imekuwa ikipitia upya sheria za kodi kila mwaka ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kuleta nafuu kwa wazalishaji wa bidhaa.
Umuhimu wa semina hizi unakwenda katika nyanja zote za kiuchumi, kwa maana ya sisi ambao ni watekelezaji wa sheria za kodi, wakusanya kodi ambao wanatusaidia kuweza kukusanya kodi kwa maana ya mawakala.
Sisi kama mawakala wa forodha tukiwa kama kiungo muhimu wa TRA na wateja wetu, tutahakikisha mabadiliko haya yanawafikia wateja ili waweze kuyajua ili kuwarahisishia katika kazi zao.
Kwa hiyo jukumu letu ni kushirikiana na wateja wetu kuwapa elimu kutokana na hiki kinachobadilika, kwa misingi kwamba tunalinda viwanda vya ndani.
Shaban Mpute, Channel 10.
Ujasiriamali ni moja ya silaha ya kupambana na unyonge wa ujane na uyatima ambao unaonekana kuwa janga kubwa kwenye jamii ya Watanzania.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameyasema hayo wakati anafungua mafunzo ya wajasiriamali, malezi bora kwa watoto, nishati safi, afya na mazingira, semina iliyoandaliwa kwa ajili ya kina mama na babalishe na taasisi ya elimu ya watu wazima na kufanyika kwenye maeneo ya taasisi hiyo.
Kwa hiyo ujasiriamali unaofundishwa hapa ni kwa faida ya nani? Ya kwanza ni kwa faida yako mwenyewe, sio kama mnanielewa. Lakini cha pili kwa faida ya watoto wako, lakini cha tatu kwa faida ya jamii ya Tanzania kwa ujumla wake, kwamba ikiwa na watu wengi ambao ni wajasiriamali, vikelele vidogo vidogo vitapotea.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Profesa Filipo Sanga amesema takwimu zinaonyesha asilimia 17.1 ya wakazi wa Dar es Salaam ambao ni watu wazima hawana kazi ya kufanya. Hivyo semina hizo za ujasiriamali ambazo wamekuwa wakizifanya kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini zinalenga kuwapa ujuzi wajasiriamali hao ambao ni watu wazima ili kupunguza tatizo la ajira hapa nchini.
Kwa kuthamini hiyo, na sisi kama taasisi ya watu wazima, kwa kuzingatia majukumu yetu, tukaona ni muhimu tuwaongezee thamani ya maarifa na stadi katika kazi zao ili wajiheshimu, lakini pia waipe thamani zaidi, watambue wanachokifanya ni kitu muhimu katika mchango wa maendeleo ya jamii, kwanza familia zao, lakini pia hata kwa taifa.
Kwa hiyo niwapongeze sana Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kuona kundi hili muhimu kwa jamii yetu, lakini vile vile niwapongeze kwa mada ambazo zimekaa kimkakati kabisa. Mada ya kwanza, ujasiriamali, ni kuwafundisha namna gani ambavyo wanafanya biashara zao. Biashara wanazozifanya wanaenda kupunguza wigo la ukosefu wa ajira.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pia amegawa majiko ya kupikia ya nishati safi kwa kina mama waliohudhuria semina hiyo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya matumizi ya nishati safi katika kupikia. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.
Vyama vya wafanyakazi barani Afrika vimetakiwa kutatua changamoto zinazotokana na mabadiliko ya maendeleo ya kidunia, hasa eneo la teknolojia, pamoja na kupambania haki za wafanyakazi kwa kuzikumbusha na kuzishauri serikali za nchi husika kuhusu kufikia malengo ya pamoja kwa maslahi mapana ya wafanyakazi wa Afrika.
Akifungua mkutano wa 46 wa Baraza Kuu la Shirikisho la Wafanyakazi Afrika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema vyama vya wafanyakazi Afrika vinatakiwa kutengeneza mazingira bora ya wafanyakazi sambamba na kutekeleza mikataba mikubwa ambayo inaamuliwa na mikutano ya wadau wa kazi ILO, ambayo Tanzania imekuwa kinara katika utekelezaji wa ajenda zake.
Kwamba vyama kama vyama vya wafanyakazi Afrika ni muhimu vikajua kwamba umoja wao huu usiwe umoja ambao unalenga kujadiliana tu mambo kila siku, lakini pia huo umoja ambao unalenga kutoa matokeo chanya. Kwa hiyo wanapoona wenzao wa nchi fulani wanalega katika kutekeleza, basi ni wajibu wao pia kwenda kuwasaidia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, Tumaini Nyamhokya, amesema lengo la mkutano huo ni kuonyesha namna jinsi haki za wafanyakazi zinavyosimamiwa na maslahi ya wafanyakazi yanavyopatikana, huku amani ya Tanzania na imani ya wadau ikiwa sababu ya mkutano huo kufanyika hapa nchini.
Sisi tumekuwa tukifanikiwa mambo yetu mengi bila fujo, kwa sababu nchi zilizo nyingi kuna magomvi makubwa sana kati ya viongozi wa wafanyakazi na serikali, kana kwamba sasa vyama vya wafanyakazi vinageuka kuwa wapinzani wa serikali. Sisi kwetu hapa tumelichakata sana, na baada ya kuingia kwenye nafasi hizi tumejadiliana na kukubaliana kwamba huwezi kugombana leo na serikali na kesho ukataka ukae nao mezani tena kujadiliana nao jambo jema. Kwa hiyo tuliamua kuiomba serikali ifungue milango kuanza kushirikiana na sisi.
Nyamhokya ameongeza kuwa majadiliano kati ya TUCTA na serikali yamewezesha kupandishwa mishahara ya wafanyakazi yenye nyongeza ya asilimia 35 kima cha chini, pamoja na viwango vyote vya mishahara vimenufaika nayo, huku sekta binafsi ikiwa mbioni.
Sekta binafsi ndio tuko mbioni kukamilisha, kwa sababu upandaji wa mishahara wa sekta binafsi sio sawa sawa na ule wa sekta ya umma. Sekta binafsi ina utaratibu wake na kamati zake ambazo zinapelekea moja kwa moja mishahara inapanda.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC na Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA wamesaini mkataba wa makubaliano ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora za kilimo, hatua inayoelezwa kuwa inaenda kuwakomboa wakulima katika upatikanaji wa mbegu bora na za kisasa.
Akizungumza jijini Dodoma baada ya kusaini mkataba huo, mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege amesema makubaliano hayo ni fursa kwa vyama vyote vya ushirika vya kilimo kwa kuwa ni biashara inayoenda kuinua sekta ya kilimo nchini.
Hapa sasa wakulima wetu wanaenda kusogezewa kiurahisi zaidi kupata teknolojia nzuri, kwa maana kwamba wazalishe katika standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hata mbegu watakazotumia ni zile ambazo ni za kisasa. Haya mambo yote ukiongeza na upatikanaji wa mbegu kwa wakati, tunaweza tukawa tunazalisha Morogoro, lakini anayetaka kulima hii mbegu yuko Rorya, anaipata kwa wakati gani? Hii ni fursa ambayo ningependa vyama vyote vya ushirika wa kilimo waweze kutumia nafasi hii kuweza kufanya kazi pamoja na ASA, kwa sababu ni biashara.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za kilimo ASA Bwana Leo Mavika amesema makubaliano hayo yanalenga kushirikisha vyama vya ushirika ili kurahisisha namna ya usambazaji wa mbegu hadi kwa wakulima wadogo vijijini.
Makubaliano haya kwa maana ya MOU ina faida kubwa sana kwa ASA, kwa ushirika na kwa wakulima nchini kwa ujumla, kwamba makubaliano yetu yanalenga katika maeneo mawili. Eneo moja kubwa ni la vyama vikuu vya ushirika kushiriki kikamilifu katika usambazaji wa mbegu nchini, mbegu za kilimo. Na hili kwetu tunaliona ni kubwa na lenye maana kwa sababu tunazalisha mbegu kama wakala wa mbegu za kilimo na tunapaswa mbegu hizi kuzisambaza zifike kwa wakulima. Sasa muundo wa ushirika, muundo wa utendaji kazi wa ushirika unaturahisishia sana kuhakikisha mbegu zinafika kwa wakulima mpaka mkulima wa chini kabisa.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha miundombinu ya elimu ikiwemo majengo ya kisasa, Lions Club Infinity ya jijini Dar es Salaam imetoa madawati 200 kwa shule ya msingi Vikunai iliyopo Kijichi wilayani Temeke, pamoja na kutoa chakula kwa wanafunzi wote zaidi ya 1700.
Tunaahidi tutasoma kwa bidii, tutasoma, tutafaulu na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Mwenyekiti wa Lions Club Infinity mkoa wa Dar es Salaam, Nafisa Kanbai, akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi madawati 200 sambamba na zoezi la kuwapatia wanafunzi kifungua kinywa, amesema malengo ya jumuiya hiyo yamejikita katika kutoa misaada mbalimbali katika jamii, lakini pia matibabu mbalimbali ikiwemo ya macho.
Kwa upande wa elimu, watoto wetu wa Tanzania wapate kusoma vizuri kabisa, pamoja na madawati wanayopewa watajifunza zaidi na kukaa vizuri, kwa sababu wanawahi asubuhi shuleni kuwahi madawati, lakini jinsi hiyo shule wametuomba hiyo 200 naona itasaidia sasa kwa watoto wote 1700 wakae juu ya madawati.
Hii ni katika juhudi za kuunga mkono serikali yetu na kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwenye upande wa elimu, na tunategemea kwamba tutaendelea kufanya kusupport serikali na jamii kwa ujumla kwa kupitia mambo mbalimbali ambayo ni misingi ya klabu yetu ya Lions.
Na sisi tunaona kwamba huku watu wa Dar es Salaam mashule yaliyokuwepo karibu na mji yananufaika zaidi kupata misaada, ili tumetoka kidogo nje ya mji ili tuwasaidie hawa wenzetu, na tunaunga mkono kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ustawi wa jamii na kuendeleza elimu kwa watoto wetu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Vikunai ameshukuru Lions Club Infinity kwa msaada huo wa madawati pamoja na chakula ambao unakwenda kuhamasisha watoto kupenda shule, lakini pia kupunguza utoro mashuleni.
Nashukuru sana kwa hili tukio walilofanya la kutupa madawati 200. Ni jambo kubwa sana ambalo linawasaidia wanafunzi hata na wazazi. Uji huu wanaotupa ni chachu katika ujifunzaji. Umewasaidia watoto, watoto wamependa shule, upungufu utoro kwa asilimia fulani umepungua.
Kwa kweli tunashukuru sana na kwa kufikiwa na madawati kama haya. Pia tuna appreciate kwamba hawa wafadhili wetu pia wanaunga juhudi za Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, lakini pia tuombe wafadhili wengine ambao wanaweza kutuongezea majengo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, na katika michezo, mashabiki wa soka nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili kutoa sapoti kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pindi itakaposhuka dimbani Agosti 22 kuvana na Morocco kwenye mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN. Wito huo umetolewa na afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Clifford Mario Ndimbo wakati wa zoezi la hamasa linaloendelea jijini Dar es Salaam.
Hii ni sehemu ya hamasa kuelekea katika Hii ni sehemu ya hamasa kuelekea katika mchezo wa hatua robo fainali ya michuano ya CHAN ambapo timu ya taifa ya Tanzania itashuka dimbani siku ya Ijumaa kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika mchezo wa hatua robo fainali ya michuano ya CHAN. Mechi itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa nilipo ni maeneo ya Tandika ambapo hamasa hizi zinafanyika. Kumbuka imebakia siku moja kuelekea katika siku ya mchezo ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Mashabiki wao wanazungumza nini? Kubwa zaidi wanasema wanataka kweli kweli mechi. Kubwa zaidi mashabiki wamesema wanataka kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo ili kuanikiza timu ya taifa iweze kupata tiketi ya kufuzu kwenda kwenye hatua nusu fainali ya michuano hiyo ya CHAN. Nafasi hii twende tukasikie kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki hao kuelekea katika mchezo huo.
Tunawashukuru mashabiki kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao kwenye hatua ya makundi, lakini sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine muhimu zaidi ambao bado tunaendelea kuwahitaji. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, nafasi bado tunayo ya kuendelea kufanya vizuri, sio tu kufanya vizuri, kuendelea kuandikisha rekodi, kwa sababu kwa mara ya kwanza timu imefika kwenye hatua ya robo fainali, bado tunataka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, baadaye fainali na mwisho lije nyumbani Tanzania, kwa maana kutoka pale nchini Kenya.
Hii hamasa yote inakuja kwa sababu ya Watanzania, tukajaze uwanja ili Morocco afe uwanja wa Benjamin Mkapa. Manake anakufaje mchezaji wa 12 ni shabiki. Manake sisi mashabiki tukienda kwa wingi pale tunaenda kumpiga Morocco. Lile vibe tukilionyesha, joto la Benjamin Mkapa balaa.
Mimi nawaambia kama walikuwa wanaona kwamba Stars itafanya vibaya, Stars imefanya vizuri, na mimi naomba siku ya Ijumaa tukaujaze uwanja tuisupport timu yetu, Morocco lazima akae.
Mechi imeisha. Mechi imeisha kutokana na support. Kwanza tuko kwetu. Kwa hiyo ile hamasa yetu na tunapoimba kwa kuishangilia timu yetu, ndio maana wachezaji nao watapata nguvu, basi tutapata matokeo.
Kutoka hapa Tandika ambapo hamasa zinaendelea, mimi ni golikipa kisasa mpira Eden Bahati na hii ni Channel 10 michezo.
Haya, mtazamaji, ni mwisho wa habari asubuhi njema. Endelea kutazama Channel 10.